Wananchi wa kata za Rujewa, Imalilo, Songwe na Ubaruku wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wameiomba serikali warejeshe ardhi yao ambayo imeporwa na mwekezaji Mbarali Estate Limited tangu mwaka 2017 na wao kukosa mashamba ya kulima, hivyo kukosa chakula. Wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara katika kijiji cha Urunda kata ya Umalilo Songwe wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, baadhi ya wananchi hao wamesema licha ya aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2019 kuagiza wananchi hao warudishiwe maeneo yao, lakini hadi leo wanazungushwa tu. Kituo hiki kimezungumza na mkuu wa mkoa ambaye ni wakili Beno Malisa ili kujua kama analifahamu swala hilo, ambapo amesema kuwa ana muda mfupi ofisini, apewe muda ili aweze kulifanyia kazi swala hilo.
Kwa majina anaitwa Sabina Joseph Shoni, ni mkazi wa Mbarali, naishi Ubaruku. Mimi nasikitika kwa sababu tuna mashamba ambayo tuliwakuta wazazi wetu wanalima toka mwaka 80 na tumekuta wazazi wanalima, tumezaliwa tumeyakuta mashamba wazazi wanalima. Lakini kuanzia mwaka 2007 na 17 ndipo alipoingia mwekezaji kuchukua mashamba yetu. Tumejitahidi kila mahali kufuatilia, lakini ya mashamba haturudishiwi. Tumejitahidi kwenda serikalini kwa mkuu wa wilaya, majibu tunayopata ni kwamba mashamba yenu tulishaambiwa mgogoro umekwisha. Lakini hatuelewi mgogoro umekwisha vipi, kwa sababu tukienda kulima yale mashamba tunanyang'anywa, tunakamatwa. Kila atakayegusa maeneo yale anakamatwa. Sasa hapa hatujajua mgogoro umeisha vipi, kwa sababu Rais marehemu Magufuli alishasema yale mashamba yarudi, na waliagizwa wakuu wa wilaya kwamba warudishe maeneo, lakini mpaka sasa hizi hatujarudishiwa. Kwa kweli tunasikitika kwa sababu tunashindwa kusomesha watoto, tunashindwa kulea watoto kwa sababu ardhi tuko tukitegemea ndo hiyo. Tunaomba msaada serikali itusaidie kilio chetu. Yaani mpaka sasa tunasikitika wilaya Mbarali kuna nini? Kwa sababu tukienda wilayani tunapewa tu danadana, hatupewi hati kamili. Sasa kama kweli yamerudi wameshatupimia, tunaomba atupe barua ambayo inatuidhinishia kulima. Kwa sababu huyu mwekezaji anaambiwa yeye amerudisha, na kama amerudisha tunaomba msaada atuletee watu ambao majina ya watu waliowarudishia. Kwa sababu si majina wilayani tumepeleka, lakini yeye majina hajaleta mpaka leo. Sasa hatujajua wilayani kuna nini. Serikali tunaomba msaada itusaidie.
Mimi naitwa Joseph Salehe Kirua, ni mkaaji wa Urunda, nimezaliwa Urunda, nimezaliwa hapa shuleni. Tangu wazee wangu babu zangu wazee wangu walikuwa wanalima eneo hiyo, lakini alipokuja huyu mwekezaji katia nguvu za pamoja, asiguze mtu kule, yeye ni kwake. Akienda kuguza mtu kule anamkamata ndani. Kuna wenzetu wengine wamepata shida, ingawa kufungwa, lakini kukaa magereza wamekaa sehemu zile tukawa tunaogopa, lakini ukweli ni kwamba sehemu hizo ni zetu. Alikuwa analima anapangisha, wakishirikiana na watu wengine, ingawa wenyeji wengine ambao hawataki maendeleo. Sisi hatuna kwa kulima, hatuna la kufanya, mpaka sasa tunakufa na njaa tu. Nguvu, uwezo mwingine wa kueleza hatuna. Tukienda huku, tukienda huku wanatuzungusha, tunapata shida. Mwenzetu eneo letu ananufaika kule alikomiliki yeye, amepewa na serikali, aliacha akafuka malengo tofauti anayoyataka. Tuko katikati, hatuna mahali kwa kwenda. Ingawa tu maji yapo, ilikuwa tangu wa China anapoingia maji tulikuwa tunapewa, amenyang'anya yeye hizo sehemu zote, anazitumia yeye kwa manufaa yake. Kwa hiyo tunaomba hiki kilio kiende mbele, ipatikane ukweli ulivyo. Kama msaada upo utusaidie.
Charles Maranji ni mkazi wa kijiji cha Urunda. Nina tatizo la ardhi na mwekezaji wa Mbarali Highland Estate. Nimekuwa nikilima shamba langu tokea miaka ya 80 na shamba hilo nilipewa na mzazi wangu miaka ya nyuma, kijiji cha Urunda. Nimelima hilo shamba, mwekezaji ameingia maeneo haya mwaka 2006. Tuliendelea kuishi kulima na yeye yupo na sisi tupo mashamba ya nje. Lakini 2017 akaanza kuweka mipaka. Tukaona tu mashamba yetu anapitisha greda humo na buruza, sisi tunalima humo na buruza, ameanza kuchimba mifereji. Baadaye tunaanza tunakamatwa pale. Anasema yeye maeneo yale ni ya kwake. Lakini kimsingi maeneo yale sio ya kwake. Tokea enzi ya kampuni ya Nafco sisi tumelima mle, tumezaliwa humo.
Na baadaye amekuja yeye mwaka 2002 ameanza kulima humo na sisi tunalima pale bila migogoro. Sasa kitu hicho kilivyokuja, mambo haya tunajua yanakuwaga na ushirikishwaji. Lakini hatukushirikishwa wala hatukuambiwa jambo lolote kwamba eneo hili ni la mwekezaji, hamna. Ni kukamatwa, kuwekwa ndani. Mimi nimechukuliwa, nimewekwa ndani mara nyingi sana. Unawekwa askari polisi kituo cha Mbarali hapo, ananiachia. Kwanza haniachii, wanasema bwana nenda nyumbani na kesho hivyo hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni shida. Kwa hiyo tulikuwa naomba jambo hili serikali tusaidie, mashamba yetu yarudi. Tumelalamika kwa malalamiko haya mwezi wa 12 mwaka jana, serikali imeleta wataalamu kwenda kuhakiki maeneo yale. Kila mtu amesimama kwenye eneo lake na wamekuja wamejiridhisha kwamba maeneo yale ni ya kwetu. Lakini issue kigugumizi ni kwamba sasa baada ya kuhakiki serikali haiendi mbele, jambo hili limesimama pale. Tulikuwa tunaishauri serikali irudishe maeneo yetu, kwa sasa ardhi haipo.
Kwa majina yangu naitwa Jobu Elia Gwimile na miaka 80 kamili. Mimi ni miongoni mwa wale walioathirika na mwekezaji tangu mwaka 2017. Mimi nilifyeka hilo shamba baada ya kupewa na kijiji cha Imalilo Songwe. Nilipewa mwaka 73, nikafyeka 74, nikafyeka 74. Nilianza kulima pembeni mwa eneo lile la mwekezaji, na wao wakilima na mimi nilikuwa nikilima, lakini kufika mwaka 2017 tayari mwekezaji ameingiza. Ninaporudi jioni, nimetoka mashamba ya mpunga kule chini, naona tayari ameingiza matrekta makubwa yale mawili analima. Nikaanza kushangaa mimi. Kwa uchungu wa moyoni mwangu niliokuwa nao, nikasema tukifika pale nitaleta aibu ama hatutaelewana. Yaani tamani kulia, shamba ambalo nimelihudumia mimi zaidi ya miaka 20 na kitu 40, leo wanakuja kuingiza power tiller na ni trekta inalima. Nilichukia sana. Kuhalisia kwamba eneo lile sio la mwekezaji. Hata waliojarua kufika miaka ya nyuma wakati wa uongozi wa Nyerere nini wanaelewa kwamba huko sio kwake, na sisi tunaelewa hivyo. Lakini mwekezaji anayetumia silaha kwa ardhi ile tuliyompa wananchi pamoja na serikali, leo amerukia pembeni, na hiyo ardhi hailimi yeye, anaweka watu wanampa hela, na wale wanaoshirikiana naye ndio wanaikula ile fedha. Sasa serikali mtambue kwamba hivi wananchi wa Mbarali, maeneo yale yanahusikana na maeneo ya kilimo cha mpunga, tunaathirika kufuatana na mwekezaji. Sisi ni watu wengi tunalima, lakini yeye analima mtu mmoja, lakini kwa faida yake yeye. Pamoja na serikali inapata faida ndogo, lakini tungelima sisi wananchi tungepata faida, angepata serikali ingepata faida zaidi. Lakini bado ameng'ang'ania. Na tukifuatilia uongozi unaohusika anasema pelekeni mahakamani. Tukajua hapana, mwenzetu silaha ile anaitumia ya kuwapa viongozi mashamba, basi hiyo ndio ataitumia hata tukwenda mahakamani. Sisi hatuendi, tunajua muhimili mmoja ni ofisi kama hizi nani za kiserikali, ndio tunafuatilia. Tunaomba rais kwa nafasi hii usikie kilio cha watu wa Mbarali tangu 17 mpaka leo 2025 tumeathirika sana. Wengine ndugu zetu wameshafariki, wengine mpaka leo wana hofu. Hata ukimwambia habari zinasema hatuwezi, serikali imenyang'anya. Wakati serikali haikunyang'anya, ila mtu binafsi na kikundi fulani kimeamua kunyang'anya kutumia lile eneo. Kwa hivyo tunaomba tusikilize. Sisi wananchi sasa tumehangaika, tumeshindwa. Tunaomba mtusikie, tunataka turudi pale kulima bila ugomvi wote kama tulivyoshirikiana huko nyuma na watu wengine. Hata yeye tumeshirikiana naye kulima, hakuna ugomvi wote. Isipokuwa yeye anatumia silaha ya kutumia ardhi kuwapa watu fulani wasitusikilize sisi.
Majina naitwa Francisca Anthony Kafwila, ni mmoja wa waathirika wa ardhi. Mimi nina masikitiko sana juu ya ardhi yetu ya Mbarali, kwa sababu nimezaliwa nikiona wazazi wangu wanalima kwa ujumla kijiji cha Ulunda, lakini mwekezaji ameamua kunyang'anya kinamna kadiri yeye alivyoona mnamo mwaka 2017. Katika mwaka 2017 alianza kuchonga barabara na kuweka bikoni za kwake, kuacha bikoni za awali. Lakini sisi wanambarali tumefuatilia hilo wazo. Baada ya kufuatilia tukawa tunaingilia huko, wanatokea kama serikali. Lakini tunamshukuru Mungu, serikali sehemu nyingine iliendelea kutusikiliza, na hatimaye mwezi wa 12 tume ya serikali ileta watu wake wataalamu kuja kuangalia ardhi, kila mmoja pale anapolalamikia akidai mwekezaji yeye ameshaturudishia ardhi, wakati huo hajarudishia. Na mwezi wa 12 ndio wataalamu walihakiki kila mmoja eneo ambayo anahangaikia pale ambapo tulikuwa tunaishi. Nilikuwa naomba Mama Samia pamoja na serikali yako kwa ujumla, tuombe ardhi yetu turudishiwe, kwa sababu mwekezaji hajaturudishia mpaka sasa. Na ninazungumza hivi kwa uchungu mkubwa. Sisi wananchi ambao tumekusanyika hapa, Hatuna sehemu ya kulima, tunahangaika na njaa na watoto, tunashindwa kusomesha watoto. Hata tukikopa madeni tunashindwa kulipa kwa sababu ardhi ya kujiwekeza hatuna. Nilikuwa naomba msaada Mama Samia pamoja na serikali yako mtusaidie. Na pia huyu mwekezaji ambaye sisi anatukandamiza sisi wananchi wa Mbarali, ameweza hata kunyang'anya mji wa mzazi wangu pamoja na eneo la eka 10. Mzee wangu mimi alihamia mwaka 56 na shirika liliingia mwaka 72 na mwekezaji ameingia mwaka 2002. Lakini sasa wananchi wa Mbarali wote wanabaki wanamshangaa huyu bwana kulingana na taratibu ambazo anaenda nazo. Nilikuwa naomba Mama Samia utusaidie. Kwa mfano eneo hata ninalolizungumzia mimi, alivunja mji pamoja na miti, matunda, ilikuwa miembe, mipera na miti ya kupumzikia na makaburi mawili. Mama Samia, kwa kilio kama hichi, naomba unisaidie.
Kwa majina naitwa Zawadi Sebastiani Kiponda. Mimi ni mzaliwa Nyeregete. Kwa masikitiko makubwa tunayo sisi wakulima wa mashamba ambayo mwekezaji ametupola kwa upande wa Nyeregete. Kumbukumbu ni kwamba mwaka 73 alikuwepo Mchina pale anavyoanza ile mashamba, kuna wazazi walikuwa naishi mle ndani, ambayo eneo la Mchina alikubali kwamba anaweza kafanya kuwa ni eneo la kulima mashamba ya majaruba ya mpunga. Lakini Mchina alipofika aliongea na wananchi kama wanaoishi maeneo yale, akawaongea nao, akakubaliana nao, akawapa fidia, wakawa wametoka nje na eneo analotaka kulima Mchina. Lakini baada ya makubaliano hayo na wananchi wakazi wa maeneo yale, aliweka barabara ya mipaka baina ya wananchi na yeye Mchina. Baada ya hapo sasa akatoa kama huduma kwa wananchi wale aliowakuta wanaoishi maeneo yale, kwa maana ya maji, akaishi vizuri na majirani kama majirani zake, kawajengea mashule, kila kitu, wakawa wanashirikiana vizuri. Lakini kufikia mwaka huo wa kuingia mwekezaji, ikaonekana kwamba yeye kwanza alidai kitu kimoja kwamba eneo analolipia serikalini ni dogo, kwamba analipa pesa nyingi kuliko eneo analolimiliki. Na katika kufuatilia sisi wahanga ambayo tumeathirika na hiyo shughuli na hiyo tatizo, tarehe ngapi tu vito na mkuu wa wilaya pale ofisini kwake, yule bwana alionyesha mikataba miwili. Mkataba wa kwanza ambao analalamika kwamba yeye serikali analipa lile eneo ni dogo, ndo akaja akaonyesha mkataba tena wa pili ambao alihama sasa kwenye ile barabara ambazo alishawekeana na wazazi wetu waliotoa mle ndani kutoka nje, kwamba ndio mpaka wake. Sasa basi sisi kama wahanga walalamikaji tulikuwa tunaiomba serikali. Najua serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni sikivu. Tunamwomba Mama Samia Suluhu Hassan utusaidie hili tatizo. Sisi tunahangaika tulivyo hivi, tuna watoto wanasoma, eneo la kulima hatuna. Sisi malalamiko yetu makubwa ni hayo.
Ombe hata ni kazi, jua kila kitu na muda mchache ofisini. Kwa hiyo nipe muda kidogo nilifanyie kazi, nipate ripoti yake, alafu tutashare nao.
Nikiripoti kutoka Mbeya, Jacqueline Mwangama, Kusaga TV.